Tembelea na hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema man yuridu hartha al-akhirah, yoyote anayetaka na kuitafuta akhera, nazid lahu fi harthihi. Tembelea kwa hii aya hii, itakusaidia sana. Ama aya mengine tunatumia kauli ya Ali ibn Abi Talib ambayo anasema alqadaru sirrullah fala takshifuhu, anasema makadara ni siri ya Mungu, usiipekuipekui huko unaitafuta. Kwa hiyo tosheka na hii aya ambayo inakwambia ukitaka akhera basi Mungu atakuzidishia hiyo akhera. Tembelea kwenye aya hiyo, itakusaidia sana na itakupa nguvu ya kuzidi kuweza kuitafuta akhera. Ama mengine sasa muachie Allah tabaraka wa taala kile ambacho anakiona kinachofaa kwako atakupa sawa na unavyotaka wewe, na jinsi hautaki wewe ndivyo hivyo hivyo utakavyoelekea kule ambapo nafsi yako inakuelekea. Mwenyezi Mungu anadili na roho, makanu nadhar, sehemu makanu nadhar, wanasema sehemu ya mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fil qalbi, ni roho tu. Mungu anadili na roho zetu tu usiku na mchana, anadili na roho zetu, zinawaza nini, zinafikiri nini, zinaamini nini, zinapendelea nini, ndio kitu anadili nacho Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunadili na yale tunayoyaona kwa nje, kusali kwa mtu, kusema kwa mtu, kutembea kwa mtu, ndo tunahukumu sisi, na elimu yetu ndio imeishia hapo. Tunasema hiyo ndiyo mablughu, yani mablaghuna min alilm, hiyo ndio mablaghu yetu ya ilmu, yanaishia hapo, kuwatazama watu kwa wingi na kuhukumu kwa wingi. Lakini Mungu la yahkumuna bil kharij, hatuhukumu sisi kwa wingi. Mwenyezi Mungu anatizama ni roho zetu zilivyo. Kwa hiyo kama unasali hapa na roho yako haiko kwa Mungu, ndo wale ambao mwisho wao unakuwa ni mbaya. Unamkuta mtu anasali mwisho wake anaishia jikoni. Watu wanasema huyu si alikuwa anasali msikitini, alikuwa na harakati za ibada, maskini ya Mungu leo amekuwa tena mfidhuli, amekuwa mwana haramu. Kumbe huyu alikuwa anasali, huenda anasali kwa maslahi, kumbe anasali kwa riaa. Watu wa Mungu anayaona yaliyomo. Sasa yale yaliyomo ya ndani ya kifua chako ndo anadili nayo, hayo ndo anadili nayo. Kwa hiyo roho yako ndiyo dalili wako, roho yako ndo inakupa nafasi kwa Mwenyezi Mungu, roho yako ndo kila kitu kwa Mwenyezi Mungu. Illa man ata Allaha biqalbin salim, hili ndiyo kundi litakalofaulu, atakayekuja na roho iliyosalimika, ina imani ya kweli na tabia njema.